Lokole ameweza kukianika kindakindaki chanzo cha ugomvi ambao kwa hivi sasa unaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii ukimhusisha msanii wa Bongo Flava Gigy Money pamoja na mfanyabiashara Niffer. Kama mnavyojua, Gigy alitoa neno akafunguka akidai kwamba wadada Bongo wanadanga, wanajiuza, alafu mwisho wa siku wanadanganya mabinti kwamba wanafanya biashara ili kupata chochote kitu, lakini pia hakumtaja Niffer moja kwa moja na watu wengi wakawa wamesema ni Niffer, na of course vile tu ambavyo Niffer alianza kureact na akaanza kujoin baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia kuchambana na Gigy. Na Gigy kadri wanavyozidi kumsemea ndivyo wanavyozidi kumtia ndimu na anajikuta akifunguka mengineyo mengi sana kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa Juma Lokole ametoa chanzo cha ugomvi wao, ameeleza kinagaubaga, lakini kaeleza kwa kodi na kusomea kodi yake, alafu nitakutafasiria tuelewane. Of course Juma ameandika akisema, naanza na neno tahadhari mapema kabisa, ukileta shobo za kutaka kumtaja muhusika wa kwenye huu umbea na kulima block. Haya, kikao kianze sasa. Dada wa Bongo Flava ambaye ni Gigy Money, kama mnakumbuka, alikuwa anatoka kimahaba na kaka wa Bongo Movie. Tena haba lilikuwa zito mpaka dada wa Bongo Flava akabeba na ujauzito, japokuwa ujauzito ulitoka bahati mbaya. Dada wa Bongo Flava alimpenda kaka wa Bongo Movie kinoma noma mpaka alimwaga machozi. Dada wa Bongo Flava alipoona amefika shingoni akaamua akatafute faraja mpya. Ndo huyu tunayemuona kijana wa watu katulizana na dada wa Bongo Flava mpaka leo, mvua na jua vyote vyao, na kashamsahau kaka wa Bongo Movie. Kaka wa Bongo Movie na yeye kwa sasa yupo kwenye penzi shatashata na dada mwenye miemko mtandaoni. Unaambiwa dada mwenye miemko anampenda kaka wa Bongo Movie mpaka anampelekea chakula kaka akiwa location. Kaka anamsumbua, anamringia, na juzi dada katoka kukipwaga kamletea pesa za kigeni zote akaziwekeza kwake. Sasa kwa ufupi tu, kaka wa Bongo Movie ni Patrick Kanumba ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Gigy Money kipindi cha hapo nyuma, na Gigy alibeba mpaka ujauzito wa Patrick, lakini ulitoka kwa bahati mbaya. Patrick mwenyewe anajijua nyota anayo, so ana ile kuwaringia wadada kinoma noma. Sababu ya kumfika shingoni kati yake yeye na bibie Gigy akahamishia kambi kwake Niffer. Niffer baada ya kudanga zake Dubai, pesa zote kamkabidhi Patrick. Lakini pia kama mnavyomjua Juma Lokole hakuishia hapo kwenye hiyo kodi. Kodi yake iliendelea pia akisema, sasa wambea nyie msichoelewa nini? Vita ni ya majimaji na haiwezi kuisha kwa kuwa wote wanampenda kaka wa Bongo Movie. Yaani kama safari ndio imeshaanza kwa sasa. Kaka wa Bongo Movie akijisikia kupasha kiporo kwa dada wa Bongo Flava anapasha, na akitaka kupasha kiporo kwa dada mwenye miemko anapasha pia. Ole wenu mumtaje mmoja na walima block. Simamia zoezi la kusoma comment na kubloki kwenye shobo. Sasa unasikia kwamba kwa vile ambavyo Niffer anampenda Othman Njaidi ama Patrick, lakini vile vile ambavyo Gigy Money anampenda Othman, wote wapo tayari kwa heli ama rashali, na ndio maana saizi Gigy Money anamtupia madongo sana Niffer kwa sababu kajua tu kwamba anatoka na huba wake mkaria nyongo mkariaini, na japokuwa wamekwisha kuachana na yeye yupo kwenye penzi lingine, maumivu bado hayajamuisha kwa sababu kiukweli alimwelewa sana Patrick mpaka alimkabidhi ndinga yake ile crown ya kwake Gigy, alimkabidhi Patrick ndo akawa anaidrive, mambo yakawa mengi sana. Lakini pia Patrick bado alimletea miyeyusho kwa sababu Gigy alikuwa tayari kumzalia Patrick mtoto wake wa pili. Of course Gigy jana aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitupa dongo kwake bibie Niffer akisema hivi: sio kila kitu kinaashiria ugomvi. Kama maisha yangu yanakukera piga chini.
Kaa kwa kutulia, usifosi bifu na wakati bifu huliwezi. Alafu mimi sigombani na mtu ambaye sio star. Maneno yangu yanakuumiza, pole dia, ila ndo hivyo, mbwa huwezi kuvumilia uongo. Mie mwenyewe siwezi kuvumilia uongo. Alafu hivi ni viatu vyangu, lakini kama unaona vinakutosha vaa tu, maana wewe pia si Cinderella. Aliandika haya Gigy kwenye ukurasa wake wa Instagram, likiwa ni dongo akilitupa kwake Niffer. Lakini pia Juma Lokole alikuwa moja kati ya watu ambao aliliposti hilo dongo, akaliliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaliongeza neno akisema anaitwa Gigy Mapesa, hajui kulazwa na mgonjwa. Anayatamka Gigy, kuna vitu vinamkera kila akifikiria vile alivyokuwa kwenye penzi zito sana na Patrick, alafu mwisho wa siku kaachwa solemba, anajikuta anakasirika na kuumia sana, alafu akiona vile ambavyo Niffer anakwenda kudanga zake huko nje, na mwisho wa siku pesa zote anazimwaga kwake Patrick ili Patrick azidi kukolea, ndo kuna mkera zaidi, na anaamua kukiwasha kinomanoma, akimwonyesha kabisa kwamba hajapenda na anampa makavu kweli kweli. Niffer of course anajibu kwa njia za mafumbo sana pia, lakini pia mostly hajibu mwenyewe, anatumia watu. Kuna watu wamevaa kibwebwe kulizungumzia hili swala. Nimeona Diva the Boss, Resti, muuza vipodozi, wote wamekuwa upande wa bibie Niffer wakimpa sapoti kwa kile ambacho Gigy anakifunguka, na wengi wamekuwa wakimwambia Gigy ana wivu na anatamani maisha ya Niffer. So bifu ni zito sana kati ya hawa warembo na kila mmoja hajakubali kushindwa, huku Niffer akiwa hataki kuonekana mbaya kwenye macho ya watu. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nina uhakika kabisa nikijua tu kuna jambo lolote jipya limehappen kwa haraka sana nitarejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye umekuwa ukitenga muda wako kuja kunifuatilia hapa, uko ukijua kila kitu ambacho nitakuletea. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu na wala sio chengine, bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo, ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa heri.